Wakashangaa kesho yake mkono umeunga. Anaendelea kuichapa Injili, anaendelea kuhubiri Injili, anaendelea kutangaza matendo makuu ya Bwana.
Amen.
Majitu yenye nguvu za Mungu, hata yangetokea majaribu ya namna gani, yatabaki na Yesu tu, watabaki na Yesu, hata mawimbi yaje, vurugu za kila aina, yatabaki na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwanaume huyu nampenda sana, nasoma habari yake nijisikia raha sana. Mfalme akaona hapana, sio shida, cha kufanya huyu mtu ni kumkamata na kumpeleka Patmo. Wakamkamata, wakampeleka kisiwa cha Patmo. Tunapozungumza kisiwa cha Patmo ni nchi za Uturuki huko. Yesu asifiwe sana. Amekamatwa, amepelekwa kwenye kisiwa cha Patmo. Patmo ni kisiwa. Wangapi wanajua maana ya kisiwa? Unaweza naongea kisiwa alafu usielewe. Kisiwa ni nini? Wengine inawezekana msijue kisiwa. Kisiwa tunazungumza kwamba ni kile kipande ni kama Zanzibar. Zanzibar iko ndani ya maji. Yaani ukifika pale huwezi kujua kama iko kwenye maji.
Amen.
Kile ni kisiwa cha Zanzibar. Lakini hiki kilikuwa kinachoitwa kisiwa cha Patmo. Kiko ndani ya bahari ya Mediterranean. Kimekaa pale. Mwanaume akamkamata, wakamshika. Walipomkamata wakamtupa kwenye bahari, kwenye hicho kisiwa. Alipowekwa kwenye kisiwa kile, wakajua kwamba sasa tumemmaliza, kwa sababu kile kisiwa kilikuwa ni kisiwa cha kupeleka wahalifu, na wahalifu wanaopelekwa wanaohubiri Injili. Kama Yohana amekamatwa, anapelekwa. Wewe niwaambie hili jambo, naomba niseme. Ndio maana Injili ya leo nasema ni ngumu, kwa sababu ni rahisi sana kufungua kilabu cha pombe, ni rahisi sana kufungua kilabu cha pombe hapa Kibosho na wateja wakajaa sana kuliko Injili. Ni rahisi sana kufungua vilabu vya kila aina na pombe za kila aina, Newcastle, Lager, sijui nini, hizo tukafungua, wakaja wakafunga safari kutoka Arusha na sehemu mbalimbali kuja kunywa pombe kwako, kwa sababu umefungua bar. Lakini ukifungua kanisa wanasema hakuna, hatuendi. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hatuendi, hatuendi. Na shetani anapambana sana, anapambana mno. Hasa bwana huyu amemshika, wamemweka pale, yuko kule amekaa ametulia, amekaa kimya ametulia. Ndipo Mungu anashuka juu yake, ndipo Mungu anatembea juu yake, anamwambia mwanangu. Yesu anashuka ndani yake, anashuka kwenye kile kisiwa, anampa ufunuo, anamwambia mwanangu, haya yaandike, haya mambo yaandike, yaandike. Na kusoma kitabu cha Ufunuo sehemu nyingine kwamba inasema akaniambia, ukisoma kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 10 anasema akaniambia, Yohana anazungumza, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Akasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu na mchafu azidi kuwa mchafu. Alikuwa anajua kwamba yeye saa yake ya kuhubiri Injili, wachafu wote wanamhitaji Yesu.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwanaume huyu akapewa maandiko, akapewa waraka, akaandika habari hizi, akaandika habari hizi. Wakristo wa leo, baki na Yesu kwenye maisha yako. Baki na Yesu kwenye maisha yako.
Amina.
Baki na Yesu. Kama watu waliguzwa, angalia kwa mfano kama Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji kilichosababisha mpaka akakatwa kichwa na mfalme Herode ni kwa sababu ya Injili. Jamani, Injili inamhitaji Yesu. Injili kujikane sawa sawa. Injili kujikane sawa sawa. Bila kujikana Injili hutaweza kuhubiri wewe. Ukikaa tu Injili ukaiona kama ni ya kawaida. Injili kuna watu wameteseka, watu wamekatwa vichwa, watu wamechemshwa kwenye mafuta, watu wameburuzwa, lakini leo Injili inasonga mbele. Injili hamna mtu anaweza kuizuia. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna mtu yeyote anaweza kuzuia Injili. Inapenya popote.
Amen.
Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nakwambia inapenya. Wasipookoka Kilimanjaro, unasikia Dar es Salaam wanaokoka. Wasipookoka Dar es Salaam, Mwanza, Mwanza, Mbeya, Mbeya, mikoa ya Tanzania. Na Injili sasa hivi ni kila mahali inahubiriwa. Tunapambana na Injili ili walevi waje kwa Yesu. Tunapambana na Injili ili mashoga waje kwa Yesu. Tunapambana na Injili watu wote wamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amina.
Lazima tuhubiri Injili. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana nilikuwa naongea kwenye ibada hapa nikawaambia dunia imefika mbali sana. Dunia iko mbali sana. Dunia iko mbali. Kuna taarifa ilisikitisha, mtoto wa miaka 13 ana mimba. Aliyempa mimba tena anayemlea. Hamjasikia baba analea mtoto wake afu anambaka mtoto wake? Dunia iko mbali mbali. Baba na mama wanakatana visu, wanachinjana, wanachinjana, wanakatana visu, hawaelewani, hakuna maelewano. Nikamwambia mwingine juzi amekatwa hapo Arusha, mwanaume aende tena kinapata anza kukatakata kama nyama, yaani anakatakata anavyotaka. Dunia inamhitaji Yesu.
Unapokaa kimya bila kuihubiri Injili, hautendi haki. Unapokaa bila kuihubiri Injili, hautendi haki. Ndio maana hapa kanisani kila mmoja mlete mtu kwa Yesu. Mwaka huu kila mmoja mlete mtu kwa Yesu. Mlete mtu kanisani hapa. Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Sasa kushangaa kisha kwa unakaa kimya. Unatulia tu. Unasema ni kazi ya mchungaji Baraka hiyo. Wacha uhubiri mwenyewe. Sio kazi yangu mimi, ina mwenye nayo. Yesu asifiwe sana. Ina mwenye nayo hii kazi. Hii kazi ina mwenye nayo. Hii kazi ina mwenye nayo. Lakini mfano mwingine, angalia kuna Paulo na Sila. Paulo na Sila wamekamatwa, wameshikiliwa, wako katikati ya minyororo, wametupwa gerezani kwa sababu tu ya Injili. Wapendwa, Injili ni gharama. Injili ni gharama, sio kitu cha kawaida. Wakati nikiwa niko mahali fulani, nilikuwa kiongozi mahali fulani, nilikuwa kiongozi, tunapanga utaratibu wa namna ya kuhubiri Injili. Tunaangalia wamishonari ambao wako nje, wako Kongo, wako wapi? Tulikuwa tunaangalia wamishonari ambao wako Kongo na wengine na Wamarekani ambao wanakuja kwa ajili ya kusupport. Tulikuwa tunajadili na maaskofu, tunajadili habari. Kuna watu wakasema kuna mwingine tunavyozungumza hivi hatujui kama atakuwa yuko salama. Aliamua kwenda kwenye nchi za Kiarabu, akaamua kwenda nchi za Kiarabu ambako kumejaa Uislamu, akasema nakwenda kuhubiri Injili katikati yao, kama ni kufa nikafie huko, anaaga mpaka familia. Injili ni gharama wanangu, Injili ni gharama, Injili sio ya mchezo. Wewe kuwepo hapa wenyewe ni gharama ya Yesu.
Amen.
Yesu apewe sifa sana. Usione tu mimi namshangaa tena kwanza, ni hata jana nimeongea nikasema usipambane na mchungaji Baraka. Usipambane Baraka, mwana wa kawaida tu. Kwa sababu naishi kama kawaida. Niko ni mwanadamu, niko duniani, naishi maisha ya kawaida. Katika ulimwengu wa roho niko level nyingine. Niko level nyingine, sio level ya kawaida unitazama.
Amina.
Niko kwenye level nyingine sana juu mno.
Amen.
Na kwa taarifa yako, shaita kushambulia kanisa, mtu wa kwanza anaanza kupambana na mchungaji. Mtu wa kwanza kumpiga, anajua nikitandika mchungaji tu, nikipiga mchungaji kanisa haliko Kibosho Road. Mchungaji nikimkamatisha kabinti akazini, maana yake huyu kwa heri. Hapo taarifa tunasambaza kwenye mtandao na wanasambaza kwa kasi.
Amen.
Taarifa za wachungaji wote zinasambazwa kwa kasi. Labda yeye akamatwa na waandishi wa habari. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Labda yeye akamatwa. Leo kwambia kwa kipindi kile mzee wangu yule baba kitendo cha kuning'inia aliyetaka kujiua hapa kanisani. Tumeanza huduma hapa, amefunga kamba anataka kujiulia kanisani. Anasema kwenye gereza hili bado Mungu tunayemsifu atatutoa salama. Mungu tunayemwabudu atatutoa salama. Ndio maana imba wimbo huu, Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Na sisi tuombe kwa Mungu Baba, na sisi tuombe kwa Mungu Baba, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Ni gereza gani upo? Ni gereza gani upo? Umewekwa kwenye gereza gani? Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kujitahidi kumtumikia Yesu. Naomba sasa ya jambo nataka kuambia mambo ambayo yatakusaidia au madhara ya kukaa bila Yesu. Madhara ya kukaa bila Yesu. Hapo ndio kumalizia ujumbe wangu. Madhara ya kukaa bila Yesu. Napokuambia ukae na Yesu kuna faida. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna faida yake. Wapendwa, kuna faida kubwa sana. Kuna faida kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa. Sasa madhara ya kukaa bila Yesu. Jambo la kwanza ni mtu kukosa tena amani ya kweli kwenye moyo. Madhara ya mtu kukaa bila Yesu, anakosa amani kwenye moyo. Anakuwa ni mtu asiyekuwa na amani kwenye moyo. Ni mtu ambaye anajisema sema tu. Ni mtu ambaye hana amani popote anapokwenda, hana raha, hana amani ya kweli. Umewahi kuona watu wanapanga mambo kichwani yuko peke yake? Je, kuona mtu anapanga mambo anatembea njiani? Nikichukua ile cruiser lile, kifika Arusha, tena pale gari nao. Pita pale. Unaongea na nani? Anaongea mwenyewe. Yaani moyo unasumbua. Na kile ambacho kiko ndani ya moyo unafanyaje? Kesho mtoka mtu. Kesho mtoka mtu. Kesho mtoka mtu. Leo kuambia siku moja hapa nikawashuhudia nikamwambia mama yangu alipofanyia operation, mama yangu mdogo akanishuhudia akasema wakati anazinduka alisikia wengine wakiwa wanazinduka wao ni kutukana. Yaani maana yake matusi kwa yamejaa kwenye moyo. Anatukana huko anazinduka. Matusi.
Maanake mambo yamejaa kwenye moyo. Anasema lakini cha ajabu yeye wakaambiwa na madaktari, wakati akiwa anazinduka alikuwa anaimba wimbo, anaimba wimbo, anaimba wimbo za Yesu.
Amen.
Anashangaa, anaimba. Kuna watu wamejaza mambo mabaya kwenye moyo ambao hata wakifa leo matendo yao yani hayafai, ila kwa wachungaji na mapadri na wengine watasema Bwana awe nawe, akulaze mahali pema peponi. Alikuwa jambazi, jambazi, anasema jamani, alikuwa mtu mwema sana. Wachungaji wanasema alikuwa mbaya, alikuwa mtu mwema sana, alikuwa anawapenda watu na wamama ongeza, alikuwa anawapenda watu, alikuwa anajali watu, alikuwa anafanya. Ndugu yangu, ndugu yangu, kwa Yesu sio hivyo. Kwa Yesu ili uwe salama, kuwa na moyo ulio safi, kuwa na moyo ulio safi.
Amen. Mm.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa na moyo ulio safi. Mimi nasema hivi, na hii nasema usiniige mimi, ila mimi ndio mchungaji nasema kwamba mimi mazishi yangu hata wasiposema, hata wasiponiombea, hata wachungaji wasipokuja kunizika, hata maaskofu wasipokuja kunizika, mimi tu inatosha kujizika mwenyewe na kwenda kwa Yesu.
Amen.
Kwani nikifa mimi najua kinachoendelea? Kwani walikuja hawakuja mimi nitawajuaje? Kuna wengine sasa hivi wananipenda, Yesu nikifa hawaji. Tajuaje wamekuja? Kwanza mchungaji Baraka anakupenda mno. Mungu akubariki, tuko pamoja. Nikifa hayupo. Niko na Yesu.
Amen.
Nitakapolala mauti nitalala na Yesu.
Amen.
Nitakapoinuka nainuka na Yesu.
Amen.
Yaani lazima uwe hivyo. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mnaosubiri kuombewa maombi mengi siku ya kufa, subirini. Mwendelee kufanya uovu na msubiri kuombewa na maombi mengi. Na mchungaji watakuja wengi. Kwani mimi kuleta wachungaji Kilimanjaro yote ina shida? Tawaleta wachungaji kina Tito, tawaleta wasisugue, wayapambe, wayapambe wanaotaka wao, wasiyapambe. Sisi tunachokijua ni ufalme wa mbinguni.
Amen.
Tunachokijua ni ufalme wa mbinguni. Tunachokijua ndicho hicho. Hatuna agenda nyingine. Tunachojua sisi ni kwenda mbinguni. Watajua wao hata waimbe. Na sasa hivi wanachokifanya, wapendwa, mimi sinafanya kazi hapa, si mfanya kazi, mimi nafanya kazi hapa Manchester, sio mbali. Unapita hapo na usia kabisa, gari lingine itakufanya ukiwa na Yesu atakupokea.
Amen.
Utakaa kwenye kifua cha Ibrahim. Atakwambia karibu mwanangu. Ulipata dhiki sana duniani, lakini leo pumzika mwanangu, ule raha. Ule raha. Ziko raha za mbinguni wapendwa.
Amen.
Hii raha ya duniani achana nayo. Hii raha ya duniani ni ya muda tu kitambo. Ipo raha yenyewe. Ipo raha ambayo tukifika pale tunasema Mungu ni kuhubiri Injili. Ulihubiri Injili watu wakaokoka. Nimekuja Yesu atakupokea. Yesu akusifu sana.
Amina.
Uwe na amani kwenye maisha yako. Tengeneza kuwa na amani. Haleluya.
Amen.
Tengeneza kuwa na nini?
Amani.
Kuwa na amani. Uwe na amani kwenye maisha yako. Ukiwa na amani utakuwa na furaha. Ukiwa na amani utapendeza, hata sura yako itang'aa. Mtu asiyekuwa na amani kwani sura inang'aa?
Amen.
Wewe kila saa mfano hivi. Sura hivi. Nita. Na kuna wengine kwamba alizaliwa na nita. Yaani mfumo wake ameutengeneza lazima zikae. Ni kama wale mama wa zamani, mama zetu walikuwa tulea. Kama umefanya kosa, mama akigeukia kwa kuangalia hivi, unajua leo na kichapo leo. Hii sura ya mama ile leo anatoa amani ya kweli. Haleluya.
Amen.
Yesu anatoa amani ya kweli. Hebu mwambie mwenzio una amani wewe?
Na amani.
Mwambie una amani kweli?
Na amani kweli.
Hebu tingishie kichwa chako mwambie una amani kweli wewe?
Na amani kweli.
Au una shida? Amani. Amani.
Amen.
Na Biblia inasema, nasema moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa.
Ni dawa.
Amani. Ukikosa amani utagombana na watu.
Mm.
Ukikosa amani utakuwa ni mkorofi kama watu. Alafu ukikosa amani, hatari yake nyingine, ukikosa amani utahisi kama na kusema. Yaani kama wakusema, wamekaa watu wenye kikundi wanajadili, wanasema mwana kile kikundi kile. Yaani wananisema mimi. Tena washindwe. Wewe bwana, kama mipango mingine. Ni umekosa tu amani na wasiwasi gani? Mtu mwenye amani hawe na wasiwasi. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini jambo lingine ni kukosa nguvu ya kushinda majaribu. Madhara ya kukaa bila Yesu, unakosa nguvu ya kushinda nini? Majaribu. Huwezi kushinda majaribu kama huna Yesu. Huwezi.
Huwezi kushinda majaribu kama hauna Yesu. Washirika wa kanisa la EAGT Shilo, kama huna Yesu huwezi kushinda majaribu. Majaribu huwezi kushinda, huwezi kushinda. Kwa mfano, juzi nimepanda bajaji naenda KCM, nilikuwa naenda YMCA. Kuna vijana fulani nilikuwa nimepanda, wakaja wakasema, wakamwambia dereva, wakasema tumekwambia tunapanda hii bajaji. Huyu kaka anashukia wapi? Anashukia YMCA. Usipakie mtu mwingine. Ni shilingi ngapi mpaka KCMC? Tutakulipa sisi. Tutakulipa sisi. Usipakie mtu, tuna haraka. Mshushe wewe haraka haraka YMCA, ukishamshusha wewe uendelee na safari. Sisi tuendelee na safari. Usipakie mtu. Umesikia? Ambie shilingi ngapi tutakupa? Piga mahesabu ya abiria wote wanaokaa humu ndani. Piga mahesabu, nitamlipa tu ambaye hayupo. Lakini story unayopiga pale ndani, mmoja anasema ise jana bwana, nilikuwa na lishangazi. Tena lishangazi, lina noti lishangazi. Lishangazi lina hela. Yaani sasa hivi wakina bibi bibi hao wana hela, kwa wanatafuta vijana vijana. Kwa kijana fulani amekuta lishangazi. Jamani, lishangazi ni mtu gani? Mimi nilikuwa nashindwa kujua. Zamani
Yaani ni mtu mzima ambaye ni mtu mzima anatembea na kijana mdogo.
Ni mtu mzima anayetembea kijana mdogo. Na ndio shangaa. Kijana furahia akasema nimemuona akiwa na misimbazi misimbazi. Yeye anaongea kabisa yuko serious. Anatafuta lishangazi. Umeona dunia ilikofika? Umeona dunia ilikofika? Nyie mlikuwa mnaona zamani vikapu mnasema shangazi kaja. Sasa hivi kuna mashangazi yenyewe sasa. Si bwana vikapu mnasema shangazi kaja? Yana zipu ukifunga hivi unafunga mzigo hapa unafunga hapa unasema shangazi. Ukifika nyuma unasema shangazi kaja. Sasa hivi wamebadilisha, sio shangazi unayejua wewe. Sasa iko ni shangazi lenyewe. Na kijana sasa hana Yesu. Hana nani? Hana, anaponaje mkutano shangazi na Msimbazi? Nina noti nasema, unajua baba mdogo una shida gani? Unajua mimi tangu jana sijala, hujala, okay. Sasa twende. Agiza unachotaka, lishangazi linaagiza. Mbona dunia ilikofika? Hivi mnaelewa walokole? Walokole mnaelewa? Kama sio mlokole huwezi kuelewa. Dunia imefika mbali. Na vijana wako busy. Wako busy sana. Vijana, dunia hii bila Yesu mtaisha. Bila Yesu mtafanya mtaisha. Na wazee hivyo hivyo, wazee na wenyewe sasa hivi sijui atawapa jina gani. Maana tuna sasa hivi tuna mashangazi. Sasa sijui wazee wataitwa kina nani. Ah, kuna wazee wengi wanaitwa mabebe, nimekumbuka. Wengi. Ni hatari. Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Ni hatari. Ni hatari mno. Ni hatari. Ni hatari. Nikwambia, unajua nikwambie kitu. Wewe hujazeeka wewe bado. Kuna wazee.
Amen.
Lakini wazee bado wanatafuta watoto wadogo. Nachotaka kueleza hapa mnielewe, tuihubiri Injili. Lengo kubwa tuihubiri nini?
Injili.
Tuihubiri Injili. Pamoja kwamba tunapokwenda kuhubiri Injili kuna changamoto zake. Usiangalie hizo changamoto, ihubiri Injili.
Amina.
Usiangalie changamoto, ihubiri nini?
Injili.
Ihubiri Injili. Mhubiri Injili Yesu. Mhubiri Yesu. Mhubiri Yesu. Majaribu hayachagui mtu, yanakwenda kwa yoyote. Hata wachungaji yapo. Hata kwa wachungaji majaribu yapo. Hata kwako yapo. Kwa madhara kukosa nguvu za kiroho, utakosa kumshinda shetani. Hutaweza. Sasa nimekuja shangazi utamshindaje? Wamekuja mabinti, wewe kijana hujui hata Yesu huna. Huna Yesu. Utaishije? Tena mimi nianze kufanya sehemu za vijana. Wazee mkumbushwe na sehemu tena vijana.
Amen.
Tufundishe vijana. Ili wasije kusema hatukuwaambia, sisi tuseme. Kazi yetu sisi kusema. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa utasoma kitabu cha Luka 22:32. Bila Yesu mtu anakuwa na changamoto kubwa katika kushinda majaribu ya kiroho.
Anakuwa na changamoto kubwa sana ya kushinda majaribu. Anakuwa na changamoto. Mtu ambaye anafika mahali amekosa nguvu za kiroho. Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Jambo lingine ambalo ukimkosa Yesu utakosa uzima wa milele. Utaukosa uzima wa milele. Utaukosa uzima wa milele. Usikubali kuukosa uzima wa milele. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikubali, ng'ang'ania. Ng'ang'ana. Kuna wimbo unaimbaga, Yakobo Yakobo kamshika malaika akasema sitoki hapa mpaka kufanyaje? Mpaka unibariki. Aling'ang'ana Yakobo mpaka malaika mbariki. Na wewe ng'ang'ania kwa Yesu mpaka kubariki.
Amen.
Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Ng'ang'ania kwa Yesu mpaka kubariki. Wangapi wanataka kubarikiwa? Unataka kubarikiwa kwa Yesu. Haleluya. Ukitaka kubarikiwa ni kwa Yesu. Kwa Yesu kuna baraka zote. Wapendwa, hivi kwa Yesu kweli mimi singekuwa mzee. Wewe Joyce, singekuwa mzee mimi. Hivi mlevi mwenye miaka 44 sasa hivi anayekunywa pombe yukoje? Ambaye anaamkia kwenye pombe, anaingia kwenye pombe. Kachoka. Kafa. Kachoka. Sikuwa. Huyo kafanya kachoka. Mimi naona nimechoka. Unaona? Mzee, kwa Yesu raha. Yesu asifiwe sana. Wewe mzee unakuwa pombe wewe sasa hivi tumekuwa hatukuona wewe. Ungekuwa umeshakufa, yaani sijui ungekufa. Ni kwa sababu Yesu alikuokoa mapema na kutoa huko. Leo uko salama kwa Yesu.
Amen.
Utaishi miaka ya kutosha. Walio na Yesu maini yao yako salama. Walio na Yesu moyo uko salama. Mbavu ziko salama. Damu ziko salama. Mishipa iko salama. Kedi iko salama. Walio na Yesu. Sio Yesu yule wa kumshikashika. Yesu kihasa. Unajua kuna kumshika Yesu. Ndio maana hata ukiangalia kulikuwa na rafiki wa Yesu, alafu kulikuwa na nani? Na ndugu wa Yesu. Tunasoma maandiko. Rafiki wa Yesu ndio huyu, huyu aliyekuwa karibu sana, ndio huyu Yohana Mtume. Alikuwa karibu mno na Yesu. Na mpaka ndiye aliona mpaka ishara, mpaka kifo cha Yesu alishuhudia. Alishuhudia kabisa mpaka kifo cha Yesu. Alikuwa anashuhudia, anaona. Kwa sababu alikuwa karibu na Yesu. Kuwa na Yesu. Amen. Kuwa na nani? Kuwa na Yesu. Kuwa na Yesu. Nikiwa namaliza, kuwa na Yesu. Baki na Yesu kwenye maisha yako. Baki na Yesu kabisa. Baki na Yesu. Wanafunzi si mpo hapo. Wanafunzi si mpo wengi. Sisi mnasoma wengine na okay. Baki na Yesu. Amen. Baki na nani?
Na Yesu.
Yesu. Hautaweza kushinda haya mambo. Usikose uzima wa milele kwa sababu ya kitu kidogo, eti mtu alikunyima nyama ukashindwa kumsamehe. Nyama ni nini? Nyama wapendwa, hivi nyama ni nini? Hivi kuna mtu hapa, unajua bwana dunia, nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia mimi na mambo mengi, yaani sasa hivi dunia ina